Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Katika klipu iliyotangulia tumetoa maelezo yanayomaanisha waziwazi kwamba dua ni ibada na kwamba anayeomba hilo jambo lake la kuomba, tendo lake la kuomba obvious, yani huyu muombaji obvious katika moyo wake anakuwa anamtegemea yule ambaye anamuomba. Haya yanaitwa ni dua, maombi yanaitwa ni dua, na kule kumtegemea na kumtumaini moyoni kunaitwa katika lugha ya dini atawakuli. Tumesema hizi ni ibada mbili adhim. Dalili ya kwamba hizi ni ibada adhim, sio ibada tu katika jumla ya ibada, bali ni adhim, ni kwa kule kutajwa kwake, yani kuorodheshwa kwake katika namba za awali, kwa sababu unaposoma Qur'an unakutana na bismillah. Kwa hivyo ukisoma bismillah utakuta ndio imefundisha hizi ibada mbili, na kwa hivyo ni kama ni katika orodha ya kwenye karatasi ama kwenye ubao, hizi ibada yani dua na tawakuli ni namba moja na namba mbili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema dua ndio ibada, na yani hii inaashiria kwamba mwanadamu hawezi kusurvive, hawezi kufanikisha mambo yake bila ya kumuomba Allahu Jalla waala na kumtegemea. Yule ambaye haombi na kumtegemea Mwenyezi Mungu Jalla waala, maana yake huwa anategemea akili yake, uwezo wake, nguvu zake, mazingira yake. Tunasema kwa mafumu ya dini kwamba hizo ndio sababu namba moja za kukwamisha jambo la mja, hata kama litakuwa limeundwa na likapangwa likapangilika, lakini ikiwa mtu ataliendea hali ya kuwa hamuombi wala hamtegemei Allahu Jalla waala, hiyo ni sababu ya kuachiwa jambo lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ta'allaqa shay'an wukila ilaihi, yeyote ambaye matumaini yake ametumaini jambo hali ya kuwa amemsahau Mwenyezi Mungu Jalla waala, Mwenyezi Mungu atamwachia kwenye jambo lake, yani atamwambia haya, wewe na jambo lako, mimi simo, tuone utafika wapi. Yani katika maana kama hii. Kwa hivyo tawakuli ni muhimu kwa upande wetu, kwa kuwa ni sababu, tawakuli na maombi ni muhimu kwa upande wetu kwa sababu ni sababu ya kufanikisha mambo yetu. Namba mbili, tawakuli ni muhimu kwa upande wetu kwa sababu ni jambo ambalo lina thawabu nyingi sana na ni jambo linalomridhisha sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imetajwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakupa maelezo ya jumla kwamba kuna watu siku ya Kiyama wataingia peponi bila ya hesabu. Yani bila ya hesabu kiasi cha kuangaliwa faili lao, maanake wamefanya vizuri kupita kiasi. Anahesabiwa ni yule ambaye anataka kuangaliwa amefaulu ama amefeli. Hawa wana maksi ambazo ukiwaangalia tu yani hazihitaji kuhesabiwa ili upate majibu kwamba wamefaulu. Hawa wamefaulu moja kwa moja. Hawa ni 70,000 kama ilivyotajwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yadkhuluna aljannata bighairi hisab. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataingia peponi bila hesabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja sifa zao kwamba huwa hawaombi ruqya, huwa hawafanyi nini yale matibabu ya kujiunguza moto yanaitwa kaye, na nini hawafanyi tiara, huwa hawatabiri nuksi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno ya mwisho, ulama wamesema yana generalize, yanajumuisha hivi vipengele vitu vilivyotajwa na yanajumuisha na yanatafsiri. Wakasema wa ala rabbihim yatawakkaluna, na viumbe hawa ni wenye kumtegemea Mola wao. Kwa hivyo naona jambo hili yani linalipa sana na ni katika ibada ambazo Subhanahu wa Ta'ala anazipenda sana, yani kuombwa na kutawakali. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'ani, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu amesema niombeni nitakuitikieni.
Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanaringa wakaacha ibada yangu, yani ya kuniomba na kunitegemea, sayadkhuluna jahannama dakhirina, wataingia jahannam kwa kudhalilika. Kwa hivyo unaona dua sio tu jambo la wewe kukidhia haja zako, bali ni haki ya Mwenyezi Mungu Jalla waala, na imeorodheshwa dua na tawakkuli ni katika ibada. Waumini ni lazima wamuombe Mwenyezi Mungu Jalla waala na ni lazima wamtegemee Jalla waala. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minina, mtegemeeni Allahu Jalla waala kama nyinyi ni waumini. Tukutane katika klipu inayofuata kukamilisha tafsiri ya Albasmala. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.